Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Denis Mukwege, analindwa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Hatua hiyo imepokelewaje?
Ikiwa Mukwege mwenyewe na wakongomani wengine wanaishi katika nyanyasaji, haki zao zinaibiwa, MONUSCO itakuwa imempendelea yeye mwenyewe.
Tunasema kwanza asante kuona gisi banaleta ba MONUSCO kwa ajili ya kusoutenir Mukwege, na tunaomba make bakongomani wote njo bafanyizie sécurité.
Serikali ya Kenya imeidhinisha kuanza majaribio ya chanjo ya COVID-19 nchini humo.
Shirika la kimataifa la kuwalinda wanyamapori WWF limeonya kuwa binadamu wanaharibu mazingira kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa na hivyo kuathiri pakubwa idadi ya wanyamapori.
Nilikuwa napitia uchungu mwingi sana ambao niliona suluhisho kwa wakati ule, labda nami nimfuate baba. Katika hizo mara zote ambazo nilijaribu kujiua sikufanikiwa, na namshukuru Mungu.
Na leo ni siku ya kuzuia kujiua ulimwenguni.
Viwanjani leo, ligi ya mchezo kikapu visiwani Zanzibar imehitimishwa jana kwa timu ya polisi wanaume kuibuka bingwa, pia timu ya jeshi la kujenga uchumi JKU wanawake ikifanikiwa kuwa mabingwa. Kwa haya na mengineyo ya kimichezo, ungana nami Shadrack Mansasu muda wa kudundadunda viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Ugiriki imetuma meli kubwa tatu ili zitumiwe kama nyumba kwa wahamiaji ambao wameachwa bila makao kufuatia moto mkubwa uliotokea katika kisiwa cha Lesbos. Wakuu wa serikali ya Ugiriki wanasema pia wametuma feri moja kubwa inayoelekea katika kisiwa hicho ili itumiwe na wahamiaji hao kama makazi ya muda. Kwa siku pili mfululizo tangu moto huo uzuke, wahamiaji wapatao 13,000 wamekuwa katika hali ya kusikitisha, kwani wanalala maeneo ya wazi kama vile barabarani, viwanjani na hata kwenye mabustani. Watoto pamoja na vijana wapatao 400 wamehamishwa kutoka kisiwa hicho hadi kwenda maeneo ya bara. Shirika la Umoja wa Bara Ulaya limeelezea kutoridhika kwao na hatua ya Uingereza ya kufanya marekebisho vipengele muhimu vya mwafaka wa kujiondoa kwenye muungano huo wa bara Ulaya maarufu kama Brexit. Afisa mkuu wa umoja huo wa Ulaya Bwana Maros Sefcovic alikuwa anazungumza kabla ya kufanya kikao cha dharura na baraza la mawaziri la Uingereza kuhusu mgogoro huo mpya juu ya mpango wa Brexit. Lakini serikali ya Uingereza imejitetea ikisema kuwa imeamua kugeuza baadhi ya vipengele kwa mwafaka wa Brexit kama njia ya kulinda soko la Uingereza na pia mpango wa awamu wa Ireland na Kaskazini. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Mike Pompeo amesema kuwa inawezekana kitendo cha kumpa sumu kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kilipangwa na afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Urusi. Bwana Pompeo ameongeza kuwa Marekani bado inatathmini cha kufanya kuhusu kisa hicho. Kulishwa sumu kwa kiongozi huyo wa upinzani wa Urusi, nalo shirika la kujihami la NATO pamoja na Ujerumani wanasema kuwa kuna ushahidi wa kutosha kwa kiongozi huyo alilishwa sumu aina ya Novichok. Shadrack Mansasu na taarifa zaidi.
Pompeo amejizuia kutoa maelezo zaidi kuhusu hoja hiyo, akiongeza tu kuwa watu wote duniani wanatambua kilichotokea. Akizungumza katika mahojiano na chombo kimoja cha habari cha Marekani, Waziri Pompeo amesema kuwa serikali ya Marekani itatafakari cha kufanya ili kujibu kisa hicho cha kulishwa sumu cha Bwana Navalny ili kuhakikisha kuwa vitendo kama hivyo havitokei tena. Wakati huo huo, Ujerumani imekabidhi ushahidi wake wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali OPCW kuthibitisha kuwa Navalny alipewa sumu aina ya Novichok. Naye waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte amenukuliwa akisema kuwa amearifiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ameunda tume ya kuchunguza kisa cha Navalny kupewa sumu.
Takriban watu 10 wametekwa nyara katika kitongoji kimoja kilichopo katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Watu wenye silaha aina ya bunduki walishambulia eneo hilo la Tugan Maje mapema leo hii asubuhi. Hata hivyo, polisi katika eneo hilo wamesema wamefanikiwa kuwakomboa watu watano kati ya wale waliotekwa nyara. Ifuatayo ni taarifa ya Chris Ewokor ikiwasilishwa na David Nkya.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, washambuliaji hao walifika katika kijiji hicho usiku wa manane na kuanza kuwashambulia. Hata hivyo, mkuu wa kijiji hicho cha Tungan, Maje Salihu, ameiambia BBC kwamba watu 12 walitekwa nyara katika shambulizi hilo. Lakini msemaji wa polisi katika eneo hilo amethibitisha kwamba watu 12 walitekwa nyara na kwamba watu watano waliokolewa baada ya polisi katika eneo hilo kukabiliana na washambuliaji hao wenye silaha kufuatia wito wa haraka uliotolewa na wanakijiji hao. Ameongeza kwamba watu hao wenye silaha walitoroka kupitia msitu uliokuwa karibu na eneo hilo na kwamba vikosi vya usalama vimepelekwa katika msitu huo ili kuwaokoa wahanga waliosalia.
Na mahakama ya kikatiba nchini Guinea imemuidhinisha Rais Alpha Conde mwenye umri wa miaka 82 kugombea muhula wa tatu katika uchaguzi mkuu utakaoandaliwa mwezi ujao. Mahakama hiyo pia imewaidhinisha wagombea wengine 11, miongoni mwao akiwa ni mpinzani wa Rais Alpha Conde Bwana Cellou Dalein Diallo. Kuidhinisha huko kunakuja wakati kumekuwa na misururu ya maandamano kwa miezi kadhaa ya kupinga Bwana Alpha Conde asiruhusiwe kugombea tena urais, kwani ameshahudumu kwa mihula mingine miwili. Karibu watu wapatao 30 wameripotiwa kuuawa katika maandamano hayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia zimesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM, Tanzania Radio Free Africa, na huko DRC unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia msikilizaji, unaweza kuyasikiliza matangazo yetu kwenye mtandao wetu bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, huko andika ujumbe wako na kutuachia nambari yako ya simu. Tukipata nafasi, bila shaka tutaweza kukupigia. Hii leo uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa studio zetu za Dar es Salaam.
Shukrani, jambo sana Caro Robi.
Sijambo, sijui wewe Mubali.
Mie mzima wa buheri. Tuanze kuangazia taarifa tulizonazo, ambapo tunaanzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni kwamba vikosi vya kulinda amani nchini humo vya Umoja wa Mataifa vimeanza kumpa ulinzi mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Daktari Denis Mukwege katika makazi yake na hospitali ya Panzi iliyopo kusini mwa mji wa Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa taifa hilo. Hatua hiyo ni kufuatia vitisho vya mauaji dhidi yake baada ya kutekelezwa kwa ripoti ya mapping ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2010 inayoonyesha uhalifu na mauaji yaliyotendeka nchini DRC, hasa kuanzishwa kwa mahakama maalum ya jinai kwa ajili ya DRC. Kutoka Goma, mwandishi wa BBC Byobe Malenga na taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, Bwana Carlos Soro, mkuu wa vikosi vya kulinda amani hapa mchini MONUSCO katika mikoa ya Kivu ya Kusini na Manyema, amesema kuwa tayari wameanzisha ulinzi katika makazi ya Daktari Mukwege kutokana na lalamiko la maisha yake kuwa hatarini, na hii ni baada ya yeye na familia yake kutaja kwamba wanapokea vitisho.
Dès que le docteur a exprimé donc ses inquiétudes et qu'il y a eu ces menaces qui ont été relayées, la représentante spéciale a tout de suite instruit les instances spécialisées de la MONUSCO, notamment la police de la MONUSCO, d'entreprendre ensemble en coordination avec la police nationale congolaise, une évaluation de l'ensemble des dispositifs sécuritaires autour de Panzi.
Tangu tu Daktari Mukwege alipoonyesha wasiwasi wa usalama wake pamoja na familia yake, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alituamrisha mara moja idara maalum, hasa polisi wa MONUSCO, kuanza ulinzi wa pamoja wakishirikiana na polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika makazi yake. Tunafanya hivyo kwa ushirikiano na vikosi vya polisi wa taifa la Kongo, na mikakati yote imeimarishwa, na ulinzi wa Daktari Mukwege ipo sawa sawa kati yetu na polisi wa Kongo.
Nous sommes en train de travailler avec la police nationale congolaise. Le dispositif de protection du docteur, c'est un dispositif articulé entre la MONUSCO et la police nationale congolaise.
Ulinzi wa vikosi vya Umoja wa Mataifa kwa Mukwege unakuja wakati umoja huu umetangaza operesheni kabambe ya kuondoa vikosi vyake nchini DRC. Lakini je, ni njia ipi ndiyo Umoja wa Mataifa unapangilia ili kudumisha usalama wa mshindi huyo wa tuzo ya Nobel? Carlos Soro anaelezea.
Cela fait partie aussi des instructions de la représentante spéciale, donc de former les policiers congolais à la protection des personnalités, de nous assurer que le travail qui est fait est fait en coordination avec les autorités locales, de manière à ce qu'il y ait ce transfert progressif de compétences qui leur permettre de pouvoir assumer de façon responsable et professionnelle cette sécurité une fois que la MONUSCO part.
Hiyo pia ni sehemu ya maagizo ya mwakilishi maalum wa MONUSCO. Kwa hiyo kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi wa Kongo katika ulinzi wa watu mashuhuri kama hao, kuhakikisha kuwa kazi ambayo inafanywa kwa ushirikiano serikali za mitaa ili kukamilisha pole pole uhamishaji huu wa madaraka kwa ustadi mkubwa na kuwawezesha kuchukua majukumu ya kuwajibika na ulinzi wa usalama wa kitaalamu mara tu MONUSCO atakapoondoka.
Nao raia wa kawaida wamekuwa na haya ya kusema.
Maoni yangu kuhusu kupewa kwa ulinzi kwa Dr. Mukwege, tunawashukuru wale watu ambao wanaokuwa na hiyo susi ya kuwasaidia Wakongomani, pia Wateteaji wa haki za binadamu.
Asante kwa MONUSCO kwa kufanya ulinzi kwa bwana Mukwege, na ikikuwa Mukwege mwenyewe na wakongomani wengine wanaishi katika nyanyasaji, haki zao zinaibiwa, MONUSCO itakuwa imempendelea yeye mwenyewe, ijapo kuna wengine watetezi wa haki za binadamu ambao wanasumbuka.
Tunasema kwanza asante kuona gisi banaleta ba MONUSCO kwa ajili ya kusoutenir Mukwege, na tunaomba make bakongomani wote njo bafanyizie sécurité.
Licha ya vitisho vya kuuawa, Daktari Denis Mukwege anaendelea na juhudi zake na amesema hatavunjika moyo. Hivi karibuni mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel alionekana akiwa kwa mkutano uliofanyika kwa njia ya video kutoka Bukavu wakati wa kikao cha kamati ya haki za kibinadamu cha bunge la Ulaya, akisisitiza haki itendeke kwa waliotenda uhalifu nchini DRC kutokana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Aliomba kuundwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ambayo itaweza kushughulikia uhalifu wa kivita, lakini pia iwe na mamlaka ya kuhukumu uhalifu uliotokea miaka ya nyuma hadi leo. Byobe Malenga, Dira ya Dunia, BBC.
Shukran Byobe.
Na Mkalele Lugembe wa Igunga, Tanzania, anasema Daktari Mukwege anafaa kulindwa, ni haki yake kabisa. Anaunga mkono vikosi vinavyomwekea ulinzi haraka sana. Ni ujumbe huo aliotuma kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ambapo pia unaweza kututumia ujumbe huo kwenye BBC Swahili, na pia unaweza kutuachia nambari yako ya simu tukipata nafasi, bila shaka tutakupigia simu. Tukisonga mbele na tukitoka huko DRC tukielekea sasa Rwanda, msemaji wa kundi la FNL Callixte na Nsabimana almaarufu kama Meja Sankara anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya kimataifa akikabiliwa na mashtaka ugaidi, utekaji na kosa la kupuuzia mauaji ya kimbari. Awali aliambia mahakama hiyo kwamba Rais Edgar Lungu wa Zambia alisaidia waasi ili kushambulia Rwanda, madai ambayo Rais Lungu ameyakanusha. Kesi hii inatarajiwa kuendeshwa katika mji wa Nyanza kama anavyoripoti Yves Bucyana.
Mahakama imejadili maombi ya mwendesha mashtaka ya kuoanisha kesi ya waliokuwa wasemaji wa kundi hilo la FLN kwa nyakati tofauti, Callixte Nsabimana maarufu Meja Sankara na Herman Nsengimana aliyechukua nafasi ya usemaji wa kundi hilo baada ya Sankara kukamatwa. Herman Nsengimana naye mwishowe alikamatwa mapema mwaka huu katika mapigano mashariki mwa Kongo. Mwendesha mashtaka ameiambia mahakama kwamba kuwashirikisha katika kesi moja ni faida kwa wahusika wote kutokana na kwamba mashtaka dhidi yao yanafanana. Alipopewa nafasi, Callixte Nsabimana Sankara amekaribisha hoja hiyo na kuongezea kwamba ingekuwa vizuri hata faili la mashtaka la Bwana Rusesabagina ili kesi hizo kusikizwa pamoja. Kwa maneno yake amesema, ningependelea faili la bosi wangu kuharakishwa ili tushtakiwe katika kesi moja na kwa manufaa ya sheria. Mwisho wa kumnukuu. Kadhalika, waathiriwa wanaodai kulipwa fidia katika kesi hii wameunga mkono hoja ya kuunganisha kesi hizo katika kesi moja, lakini nao pia wakasisitiza kuhusu umuhimu wa kesi dhidi ya Rusesabagina ambaye alikuwa naibu kiongozi wa vuguvugu la MRCD lililodai kuhusika na mashambulio dhidi ya maeneo ya kusini magharibi mwa Rwanda mwaka 2018. Kwa mjibu wa jaji, uamuzi rasmi wa kuunganisha kesi za waliokuwa wasemaji wa kundi hilo la waasi utatolewa tarehe mosi mwezi ujao. Ama kuhusu kuunganisha kesi hiyo na kesi ya Rusesabagina, jaji amesema kwamba hawezi kuzungumzia kesi ambayo hata faili lake halijafikishwa katika mahakama yake. Bwana Rusesabagina bado hajafikishwa mahakamani. Jumapili iliyopita, Rais Paul Kagame alidokeza kuhusu kuhusisha watuhumiwa wote katika kesi moja, akisema wakati ukifika wote watakutana katika kesi moja, huku mmoja akimshtaki mwingine. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC mjini Nyanza.
Naam, na sasa tuelekee nchini Uganda ambapo mwanasheria mmoja nchini humo amewasilisha mashtaka Mahakama Kuu akitaka kutupiliwa mbali maelekezo yaliyotolewa na mamlaka ya mawasiliano ya Uganda inayowataka waanzilishi wa habari za mitandaoni wakiwemo wamiliki wa blog, radio na mitandao na televisheni kutakiwa kupewa idhini kuchapisha na kutangaza habari zao. Fatma Abdalla na taarifa zaidi.
Ivan Bowe anasema ilani ya UCC ina nia mbaya na itapunguza uhuru wa kusema na wa kujieleza. Anataka mahakama itangaze agizo hilo kuwa haramu na izuie mamlaka hiyo kutoza faini, kumkamata au kumshtaki mtu yeyote ambaye hatatii ilani hiyo. Hata hivyo, tume ya mawasiliano nchini Uganda imesema kuwa inawalenga wale ambao wanaendesha tovuti za habari, vituo vya kupeperusha habari moja kwa moja au blogi kwa matumizi ya umma na kwa misingi ya kibiashara. Msemaji wa tume hiyo Ibrahim Bosa amesema kuwa COVID-19 imefungua kile alichokieleza kama sanduku jipya ambapo watu wengi wanatumia majukwaa ya kidigitali kutangaza habari, na kwamba kwa sababu ya uchaguzi unaokaribia ambao wagombea wengi wameambiwa kutumia vyombo vya habari kufanyia kampeni, walihitaji kujisajili. Hata hivyo, kikundi cha asasi za kiraia cha Unwanted Witness kiliwasilisha ombi tofauti mwaka jana katika mahakama ya kikatiba kupinga ilani hiyo hiyo, lakini mahakama hiyo bado haijapanga tarehe kamili ya kusikilizwa.
Taarifa yake Fatma Abdallah.
Naam, inaelekea kugonga saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni hii, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Denis Mukwege analindwa na wanajeshi wa Umoja Mataifa baada ya kuhofia maisha yake. Serikali ya Kenya imeidhinisha kuanza majaribio ya chanjo ya COVID-19 nchini humo, na shirika la kimataifa la kuwalinda wanyamapori WWF limeonya kuwa binadamu wanaharibu mazingira kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa.
Nilikuwa napitia uchungu mwingi sana ambao niliona suluhisho kwa wakati ule, labda niamini nimfuate baba. Katika hizo mara zote ambazo nilijaribu kujiua sikufanikiwa, na namshukuru Mungu.
Na leo ni siku ya kuzuia kujiua ulimwenguni.
Naam, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni Dira Dunia ikikutangazia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuendelee kuangazia yale tulionayo katika Dira Dunia jioni ya leo. Matayo Kundenya, kijana aliyekuwa akisumbuliwa na tatizo la ngirimaji, hatimaye amepata msaada wa kufanyiwa upasuaji bila gharama kwa udhamini wa hospitali ya Deka iliyopo jijini Dodoma. Jopo la madaktari bingwa wanne, madaktari wa usingizi wawili na wauguzi wawili wameshiriki katika upasuaji huo ambao umechukua jumla ya saa 3 na dakika 45 na kufanikiwa kuondoa uvimbe wa kilo 25 zilizokuwa katika korodani ya Matayo. Hivi sasa moja kwa moja naungana na mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka jijini Dodoma. Abubakar, vipi, umefanikiwa kumwona mgonjwa na anaendeleaje hadi sasa?
Naam, bila shaka Mubali, nimefanikiwa leo hii, nimekwenda katika hospitali ambayo Matayo amelazwa tangu jana pale na kufanyiwa upasuaji, na nikabahatika vile vile kupelekwa mpaka wodini ambapo amelazwa, na kwa bahati nzuri nikapata anafahamu zake na alikuwa anaendelea kuwekewa dripu ya damu, na nikapata kuongea naye na alionekana ni anafahamu zake, na hivi ndivyo mazungumzo yetu yalivyokwenda mimi na yeye.
Na hapa nimeingia wodini ambapo Matayo amelazwa baada ya kufanyiwa upasuaji jana usiku. Yuko macho, amelala hapa na vile vile kuna dripu ya damu anaendelea kuwekewa. Na pata kuongea naye kidogo nimsikie na yeye anajisikiaje baada ya kufanyiwa upasuaji wake. Matayo, habari ya saizi?
Salama tu, shikamo.
Marahaba sana bwana. Mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri
Sasa hivi unajisikiaje? Mwepesi kidogo?
kwa sasa hivi, ila angalau bado sijaamka nishuke chini nitembee, ila kidogo tu kwenye ulalaji wenyewe jinsi ninavyoona nimekuwa mwepesi. Kiujumla tu najua kabisa nimesaidiwa, nimekuwa mzima.
Unajisikiaje lakini baada ya kupata msaada huu?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, na nawashauri hata wengine pia kwa majumbani mwao, kama kuna wengine wako katika hali kama hii ya kwangu, hata kama hana uwezo kama jinsi nilivyokuwa mimi, basi ajaribu kuwa mwazi kuja kwenye vituo kama kuja kwenye sehemu kama hizi hapa, akajaribu kuwalilia, watamuelewa na watamsaidia kama jinsi walivyoniona mimi, wamenisaidia mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Uliwahi kuwaza labda katika maisha yako kwamba hili jambo lingefanyika kwa wepesi namna hii?
Yeah, nilikuwa nawaza sana na nilikuwa nawaza sana na nilikuwa na imani kabisa tu ipo siku itakuja kutokea Miujiza, nitakuja kuwa mwepesi kama hivi.
Ndoto yako sasa nini?
Kwa sasa hivi ndoto yangu tu, nawashukuru madaktari pia walioshughulika na hili tatizo mpaka kunifanyia hivi na mpaka sasa nimekuwa hivi, na nawaombea pia waendelee kuwa karibu na mimi ili nisaidiwe nipone, na basi nirudi na mimi nijaribu nirudi nikajaribu kufanya kazi kama wenzangu wote wanavyofanya.
Famau, ni jambo la kutia heri sana ninavyomsikia Matayo akiwa na hali hiyo. Je, baada ya upasuaji huo daktari wake anasemaje?
Naam, daktari wake nilikutana naye vile vile, lilikuwa ni jopo la madaktari. Kwa hiyo kwa baadhi ambao nimekutana nao na yule ambaye alipata kuongea naye alifarijika sana, na kwa ufupi kabisa alinielezea zoezi hilo lilikwenda vipi jana usiku. Tupate kumsikia naye hapa.
Kwa jina naitwa Dr. Gustavus Deusdedit. Kwa hapa ni mkurugenzi wa hospitali ya Deka Hospital, pamoja na mimi pia ni daktari mfawidhi Dr. Mbilikise Kajange. Kwa kweli habari ya upasuaji wa mgonjwa wetu Matayo imeenda vizuri, tulimwandaa na tumefanya upasuaji kwa mafanikio.
Tatizo kubwa mligundua ni nini hasa?
Tatizo kubwa tuligundua ni kwamba alikuwa na shida kwenye mfumo wa njia ya maji ya mwili ambayo tunaita lymphatic system, ambao kitaalamu huwa unaweza ukapata shida ukaziba. Kwa hiyo sasa ukiziba maji kutoka eneo moja la mwili kuingia kurudi kwenye mfumo wa damu huwa inakuwa shida. Kwa hiyo kitaalamu tunaita ni lymphatiasis, lakini iliyohusisha sehemu ya mfuko wa juu wa korodani. Kwa hiyo ndio iliyokuwa shida kubwa. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili wengine wanaita ni matende, lakini matende yanayohusisha mfuko wa korodani au wengine wanaita busha. Sasa tafsiri nzuri ni hizo, japo wengine wanazichanganya na ngirimaji.
Daktari, changamoto gani kuu ambayo mmekabiliana nayo katika upasuaji wake?
Changamoto kubwa ni kwamba uvimbe ulikuwa mkubwa kweli kweli, tuliweza kupunguza pale takriban kilo 25. Sasa changamoto kubwa ni kwamba mwili ulishazoea huo uvimbe, unapeleka damu nyingi kule, kulikuwa na maji mengi. Kwa hiyo ukiondoa ghafla mwili wake unakuwa hauko imara vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliyoipata ni kuweza kumstabilize mgonjwa, kuhakikisha kwamba vimiminika vya mwili hasa damu na presha ya mwili inakaa sawa wakati wa upasuaji. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, pamoja na upotevu wa damu.
Tutegemee lini kumwona Matayo mtaani sasa akifanya shughuli zake? Maanake alikuwa na ndoto kubwa sana, asema yeye ni mkulima na angependa kurudia shughuli zake.
Na tunategemea mambo kama yataenda vizuri kabisa, ndani ya siku 10 mpaka 14 Matayo atakuwa vizuri, atarudi mtaani na kuendelea na shughuli zake.
Na kumruhusu hapo hospitali?
Tutamruhusu ndani ya hizi wiki 2.
Daktari, taasisi yenu ama hospitali yenu imetoa huduma bure kabisa kwa mgonjwa huyu Matayo. Kitu gani hasa kiliwagusa nyinyi?
Kitu kikubwa kilichotugusa ni uhitaji wenyewe wa mgonjwa. Kwa Afrika, huu ni ugonjwa ambao tunaweka kwenye makundi ambayo ni neglected diseases, ambayo tunasema ni magonjwa yaliyosahaulika ya kitropiki. Sasa ni kweli hauna wagonjwa wengi wanaopata huo ugonjwa, lakini wanasahaulika. Sasa na wanaposahaulika unakuta kweli ni wenye uhitaji. Kwa hiyo uhitaji wenyewe ndio ulitufanya tuwiwe na kumtibu baada ya nyie kuwa mmeshamtambua na kumfahamisha kwetu.
Iwapo angekuja na kutaka kulipia hizi gharama, ingemgharimu shilingi ngapi?
Kwetu hapa upasuaji mkubwa ni 600,000 unahusu matende na hayo mabusha ni shilingi 600,000 za Kitanzania tu. Ukiweka gharama za kujikimu, kulala, usafiri, ingemhitaji mathalani milioni 1, milioni 1.5 kwa mazingira yetu ya Kitanzania kuweza kupata tiba. Japo ni kwamba kwa hospitali yetu sisi ni huduma ni gharama ndogo sana ukilinganisha na huduma yenyewe. Kwa sababu ya aina ya ugonjwa tulishaweka kwamba magonjwa ambayo yamesahaulika tunaweka gharama ndogo, na ndio maana tunasema hizo ndogo. Lakini ukiangalia bei ya soko ni ugonjwa ambao kwa kweli matibabu yake yangefika hata milioni 2, milioni 3, hata 5 kutegemea na aina ya hospitali.
Namna hiyo Famau, wewe unajua kabisa kwamba hujafa hujaumbika, na wewe ulimuibua Bwana Matayo ulivyokuwa unamuona mwanzoni na kilo 25 ni mzigo huo, na leo ulivyomuona umejisikia vipi hasa kwa wewe ambaye ulimuibua kwa niaba ya BBC?
Sahihi kabisa Mubali, kwa kweli na mimi pia nimepata faraja kubwa sana, kwa sababu kwanza nilivyomuona binadamu mwenzangu jinsi alivyokuwa na jinsi alivyokuwa anatembea kwa kuchechemea na miguu ameipanua, ilikuwa sio sura nzuri kwa kweli kwa kumuona kijana kama huyo. Lakini leo nimemuona amelala kitandani, hata yeye mwenyewe amekiri kwamba hata namna ya kulala imebadilika sasa hivi. Kwa hiyo nimepata faraja sana kuona Watu wamejitokeza kwa haraka sana na kumpa msaada, na hivi leo au kesho pengine Matayo atakuwa ni mtu ambaye wa kawaida na kuendelea shughuli zake. Kwa maana hiyo, hilo sio jambo dogo Mubali.
Shukrani sana. Ni mwenzangu Abubakar Famau tukizungumza habari za Matayo Kundenya ambaye amefanyiwa upasuaji kutokana na hali hiyo. Lawena Nsonda wa Makongoro Chunya Mbeya anasema hongera sana madaktari, Mungu msaidie Matayo Kundenya. Hii ni BBC.